Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Nisikilize vizuri Rigathi Gachagua. At this moment and time, William Samoei Ruto is looking for you.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii hasa humu nchini. Siasa inazidi kuchacha day by day, hata kabla 2027 haijafika. Abductions nazo zina happen day and night, na kuna huyu pastor na dokta ambaye anaishi kule USA ameenda mbele na kumwambia former Deputy President Rigathi Gachagua kwamba rais wa Kenya William Samoei Ruto anamtafuta ndiposa aweze kufanya handshake, na akaweza kumwonya asijaribu kupatana na William Ruto, na kama itabidi first anafaa kuaddress Kenyans first, na kusema kwamba the reason why William Samoei Ruto anataka kupatana na Rigathi Gachagua ni kwa sababu anadhani kwamba Rigathi Gachagua ndiye mastermind wa hizi demonstrations, hasa ya juzi ambayo ilikuwa ya kupinga abduction ya vijana kiholelaholela, na alienda mbele na kukashifu afisa wa polisi wa humu nchini kwa kuweza kumkamata seneta Okiya Omtatah na kumweza kumpeleka kotini pasipo na charge sheet, na pia aliwakashifu maafisa wa polisi pia kuwapeleka vijana na kuabduct pasipo charge sheet. Sikiza maneno ambayo aliyasema.
William Samoei Ruto is looking for you. He wants to come and have a handshake or blood shake or whatever you may call it, bread shake. Eh? That's what he's coming for. Now, Rigathi Gachagua, nisikilize. This man is evil, William Samoei Ruto. And before you meet with him, you would rather address Kenyans. I would advise you not to. I would advise you not to go anywhere near this man. Not because you are revenging. There is no revenge in this. No. Lakini William Samoei Ruto is looking for you. I am fully aware. From State House, he is planning to come and meet with you. Thinking ya kwamba these demonstrations ni wewe ndio ulopanga. My brother Rigathi Gachagua, stay away from William Samoei Ruto. Don't, and I repeat, Rigathi Gachagua, don't ever meet with Ruto by betraying your people, the Kenyans. Watu wamesimama na wewe because of what had happened to you in parliament. It was not right. Kwa hivyo Rigathi Gachagua nakwambia tena, anything to do with Ruto, put it aside. Anyway, you have your own options. It's got nothing to do with me. My fellow Kenyans, tukija kwenye maandamano ya jana, maandamano yalikuwa mazuri. Watu wengi sana wametoka, nashukuru sana mumejitokeza kwa wingi, lakini shame on you, government of William Samoei Ruto. Eh? Ruto, shame on you. Vijana wangapi wamechukuliwa? Mumemchukua Omtatah. Eh? Senator Okiya Omtatah wa Busia. Eh? Mumempeleka mahakamani, hakuna hata charge sheet. Vijana wangapi mumewachukua without a charge sheet? Shame on you, William Samoei Ruto. Shame on you. Shame on you. Shame on you and your regime. William Samoei Ruto. Watu wamekamatwa jana. Eh? This is totally against the human rights. Lakini nimekwambia Ruto, your days are numbered. Whatever you say.
Na sisi wenye kusimama mabarabarani tukampigia Ruto makofi, our claps are louder than our words. Outside world is laughing at us. Nakwambia, nawaambia kweli ndugu zangu. Me, I know myself. Every time I open my mouth to defend Kenya, I become a problem. It's nothing to do with me. We know, Ruto, ati you are recruiting boys wa vijana, umechukua vijana, you are spending money, unawalipa ili waweze kuingia katika ma internet waseme maneno ya uongo. We know, we are aware of all those. Haya yote tuko nayo. Mnasema kwamba vijana wanafanya fujo mabarabarani. Kwani nauliza hivi, hii sheria ambayo kwamba mmeiweka ni ya kumfunga mwananchi, lakini si ya kumfunga mwanasiasa, ha? Ruto, nimesema hivi, wewe umeua watu Kiambaa Church, na sio mimi niliyosema kama wewe uliua watu Kiambaa Church. Hata Junet si alisema? Raila si alikupeleka mahakamani? Narudia tena, are you denying uliua watu Kiambaa Church na evidence mukazimaliza, mukaziumiza evidence, mukazitupa, witnesses wengine mukawaua? We know all that. Lakini nimekwambia Ruto, we are going back to the ICC. Na hizi abduction ambazo kwamba unazifanya, we are going back to the ICC. Ndugu zanguni wapendwa, wacha niwaambie. Let me tell you, my fellow Kenyans, when the people fear the government, then I can't say anything, but the country is in a tyranny. When the people fear the government, then the country is in a tyranny. Lakini believe me, my people of Kenya, when the government fears the people, then the country is in a liberty. Tusiogope serikali. Serikali ni ya kuheshimiwa, and respect is not given, respect is earned. If the government has no respect for us, we have no respect for the government. The government must respect the people, not the people to respect Ruto. Hapana. Who is Ruto? Ruto was voted for. You don't go around and demand respect. No. You go around and earn respect. Mr. Ruto, let your achievements speak by themselves. You have no achievement to tell us about. People are dying in hospitals. Wananchi mutoke kwa wingi. Let's go in a large number. Let's demonstrate. Demonstration is our right and we will demonstrate every day. Mpaka wale watu muwaachie. Kina Okiya Omtatah mliowakamata, wale vijana kina Kabul, wale kijana kina Ben, wale vijana mliowakamata, innocent boys and girls are still being held by the government of Kenya. For what reason? We have law, we have law. William Samoei Ruto, we have law. What do you want us to do? To start preaching vigilantism in Kenya? And then we turn Kenya into Haiti? Alafu uje useme kina Dr. Mkeni ndio aliambia watu watoke na marungu. When it is you sending out the people to go and abduct others. Mr. William Samoei Ruto, usitudanganye. And these boys, last but not least, the boys and girls who have been abducted, tafadhalini, nasema tena, muache maneno ya kusema hawa vijana waachiwe just like that. Narudia tena, narudia tena, we need an independent commissioner of inquiry led by the international world. Hawa vijana, nakwambia ndugu yangu Kalonzo Musyoka, nakwambia ndugu yangu Omtatah, nakwambia ndugu yangu Rigathi Gachagua, musiseme hawa vijana waachiwe waende nyumbani just like that. Hawa vijana waachiwe and a commissioner of inquiry led by an independent tribunal from the international world.
Iletwe, tuangalie nani aliwaabduct hawa vijana, tuangalie hawa vijana waliabductiwa kwa sababu gani, kwa nini hawa vijana wamepigwa, and these boys and girls and all these people who have been betrayed by the government of Kenya must be fully compensated. Must be fully compensated. And those who are involved must face justice. It is as simple as that. Biashara ya kusema watu waachiliwe waende nyumbani, hiyo biashara hatutaki. Rigathi Gachagua nakwambia tena, hatutaki. Kalonzo Musyoka, hiyo biashara ya kusema vijana waachiliwe hivi hivi hatutaki. Martha Karua kusema vijana waachiliwe hivi hivi hatutaki. Okiya Omtatah hatutaki. Tunataka watu waachiliwe na commissioner of inquiry independent led by the international world iwe formed. Watu wawe compensated. And those who committed this sort of crimes must face justice. Isiwe kwamba sheria ni ya mnyonge tu peke yake, inamkamata mnyonge na kumtia na kumtupa ndani. Tokeni wananchi kwa maandamano. Tokeni wananchi kwa maandamano. Na sisi tutakwenda international world. Ruto, we will take you to the ICC, I'm telling you. I will be in Holland myself, together with the people of the people of the diaspora. Wakenya wote tutakuwa na wao, and we will make sure that we have taken you to justice. You will face justice, William Samoei Ruto. Wewe na regime yako. Mnakuja hapa mnatudanganya ati police are not, ati Ruto you are not aware. Wewe Ruto you are not aware kwamba vijana wanakamatwa. Then what are you aware of? Wewe IGP Douglas Kanja, mnasema ya kwamba wanaokamata vijana ni wahuni sijui wa kutoka nchi za nje peke yake. No. Police are fully aware. Police are fully involved. Noordin Haji, kuna vijana wamefichwa, mumewaweka wewe na timu yako huko, mnaita nini? Peponi House sijui hilo jumba lenu huko, mumewaficha, mumewatia huko chini. Noordin Haji, director of NIS. Hatukubali this time, hatukubali. Munataka tuanze kupreach vigilantism halafu kisha muanze kutushtaki na sisi. No. Narudia tena, Wakenya ndugu zanguni, when the people fear a country, when the people fear a government, then the country becomes a tyranny. Lakini when the government fears the people, when the government fears the people, then there is prosperity in a nation. And the government has no respect for the people of Kenya. And we will have no respect for Mr. Ruto. We will have no respect for this government. Thank you very much. Na tutoke kila siku. Asante.
Na hii video ya huyu daktari iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans pale social media ambao walienda mbele na kutoa maoni zao tofauti tofauti. Kuna wale ambao walisema kwamba if Gachagua ataweza kumjoin Ruto once again, hata baada ya kutendwa jinsi ambavyo alitendwa, watamruka kipetero kiyesu. Wacha tupitie some few comments. Team Jen Jesh alisema, "If Gachagua will visit Ruto, I will not follow him again." Express I Rigathi, after impeachment tulikumeza vile Jona alimezwa na kiugunyo. Jaribu kukutana na huyo mtu, tutakutapika ushangae. Bless Joy, tell him not to meet with him please. Kuna huyu anaitwa Wakei, but Maina Njenga is trying his best to throw Gachagua under the bus, but if hawataweza, President Ruto will find Gachagua. Na kuna huyu pia anaitwa Idhwa Wagari, akitaka kwenda kwa Ruto aende, lakini kwanza aongee na watu wa mlima. Goodbye na asirudi au angalie nyuma, aende akienda kabisa. Kuna huyu anaitwa Afri Spice, surely Riggy G can't betray the trust Kenyans have put in him, he's a truthful man. Ukiangalia vyema kabisa, nyingi za hizi comments hazikubaliani na Rigathi Gachagua kufanya handshake na William Samoei Ruto. Guys, what's your comments about this?